Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 4.2 kuwekezwa kiwanda cha chuma. Samia aeleza dhamira kuwekeza kimkakati. Mvuto wa Tanzania watajwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi wa Italia nchini Giuseppe Coppola watatu kushoto, pamoja na ujumbe wa Daniel Group wakiongozwa na mmiliki Giacomo Maris Daniel watatu kulia, Ikulu Dar es Salaam jana. Mwigulu asisitiza ufukwe wa koko hauuzwi. Habari katika ukurasa wa pili. Watanzania wahimizwa mshikamano umoja wa kitaifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania yatabiriwa neema ukuaji uchumi, sababu za tajwa. Imo SGR bomba la mafuta. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ripoti ya tume ya Chande yatarajiwa kukidhi matarajio ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 7. Maofisa elimu watano, walimu 12 mbaroni, mabati ya sekondari. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. TRA yaweka utaratibu kodi za diesel petroli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Walimu 150 waenda India kuna ujuzi. Habari katika ukurasa wa 16. Gazeti hili likiandika wanne mbaroni mauaji ya mama mwanawe Tanga. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo watishana mbio za urais CCM. Habari katika ukurasa wa 4 ipo nukuu ya Paul Makonda, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ikisema ukiona kuna hawa viongozi wanataka kujitenganisha na hii serikali, basi ni vyema wakae pembeni, wawe sehemu ya wakosoaji wanaoikosoa serikali. Watu wote wanaojipanga hawawezi kushika hata urais 2030 hawapati. Nukuu ya Steven Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, ikisema unazungumziaje urais wa 2030 leo wakati hata hujui kama utakuwepo? Hiyo ni kama kumjaribu Mungu. Wakati huu tunapaswa kujikita kwenye kazi za kujenga chama na nchi. Watu wameanza kuwaza kutengeneza kambi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Biashara katikati ya maeneo hatarishi da. Kuna maeneo matatu jijini Dar es Salaam ambayo kama hatua za haraka zisipochukuliwa basi tutarajie maafa. Hatari kubwa kwenye maeneo hayo inatokana na uzembe wa wenye mamlaka kushindwa kutimiza wajibu wao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3, ikiwa hii ni ripoti maalum. Fursa wazawa kuwekeza viwanda vya dawa nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapya kesi ya ubunge wa Baba Levo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Safari ya miaka 30 ya uongozi, mafunzo ya Advent Construction, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 9 wa gazeti hili.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yazidi kung'ara kimataifa, shinda tuzo. Inatokana na maelekezo pamoja na uongozi thabiti wa Rais Dr. Samia kuhusu usimamizi wa deni la serikali na upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Habari katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba aga rasmi CUF, asema hana kinyongo. Habari katika ukurasa wa 4. PM agizo la rais ni kuboresha Coco Beach si kuiuza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Samia akutana na balozi wa Italia, ujumbe wa Daniel Group. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Profesa Kitila 2026 ni wa kuimarisha uhusiano wa China na Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TRA kutoa huduma kwa saa 24, bohari za mafuta. Habari katika ukurasa wa 7. Iran yatishia kushambulia vyuo vikuu vya Israel na Marekani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Serikali inavyohamasisha jamii kutumia fursa ya taka kusafisha mazingira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika mkakati mpya wa Chadema walenga kujitegemea, ofisi mpya za chama kutumika, ujumuishaji matokeo ya uchaguzi, wanachama walalamikia unyanyasaji wa wapangishaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Nukuu ya John Heche akisema kama tunataka kuona demokrasia kweli ni lazima tuchangie na kuipigania kwa nguvu zetu zote. Demokrasia haiwezi kuja yenyewe, lazima tujitoe, tutoe rasilimali zetu na kuhakikisha tunasimama imara kulinda haki zetu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Maandamano ya rindima Marekani kumpinga Trump, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Miongoni mwa maandamano dhidi ya Donald Trump yaliyofanyika Jumamosi nchini Marekani, washiriki wakipinga kile wanachoita harakati za No Kings huko Washington katika mazingira ya urafiki mkubwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika TRA yaja na udhibiti mkali udanganyifu mauzo ya mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Chakuhawata yaibua tuhuma nzito Madede, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania kimetoa tuhuma nzito dhidi ya baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri nchini kikisema wamekuwa wakitumia vibaya madaraka yao kwa kuhamisha walimu wanaojiunga na chama hicho bila sababu za msingi. Ripoti maalum wenye ulemavu wanavyokwama kupata huduma, habari katika ukurasa wa 5. Utafiti wafichua udhaifu mkubwa wa usalama shuleni, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia asisitiza uwekezaji kimkakati, amweleza balozi wa Italia kuwa Tanzania itaendelea kujijenga kama kituo shindani na cha kuaminika kwa uwekezaji. Kampuni ya kimataifa yaonyesha nia kujenga kiwanda kikubwa cha chuma nchini kinachotarajiwa kugharimu trilioni 4.2. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum matumizi ya dawa holela janga kwa uchumi wa wagonjwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mwigulu Coco Beach haiuzwi, habari ni katika ukurasa wa 3. Uchumi wa Tanzania bado imara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Aliyemnyanyasa mtoto kingono rufani ya tupo, habari katika ukurasa wa 19. Wanasiasa waanika ya moyoni kuhusu tume ya Jaji Chande, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia akaribisha uwekezaji kutoka Italia, habari katika ukurasa wa 2. BOT mfumo wa malipo yasaidia kukuza uchumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili.
Tuzo zimeongeza uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi, Dr. Hemed. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Shirika la magazeti latoa tuzo umahiri uandishi wa tabia nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Iran yatishia kushambulia vyuo vikuu vya Israel na Iran, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, wakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335.
Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mtego uko hapa, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons April 4, Simba dhidi ya Coastal Union April 2, Azam dhidi ya Singida Black Stars April mosi, Namungo dhidi ya JKT April 4. Mambo ni moto msimu huu umekuwa na matokeo ya kushangaza kwa wakubwa Simba, Yanga na Azam ugenini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ukionyesha Yanga anaongoza na alama 38 akicheza mechi 16, Simba katika nafasi ya pili akiwa na alama 31 akicheza mechi 14, Azam katika nafasi ya tatu akiwa na alama 29 akicheza mechi 15, JKT Tanzania akiwa na alama 28 katika nafasi na michezo 17, Pamba Jiji katika nafasi ya tano na alama 25 akiwa ameshuka dimbani mara 16, na huo ni msimamo wa tano bora ligi kuu Tanzania bara. Feitoto Kakoma mastaa kibao bara katika misimu mitano, nyota huyu amecheza na wachezaji wenye uwezo tofauti ligi kuu bara, lakini undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mastada City watoa onyo South, habari katika ukurasa wa 18. Mabingwa hao wa ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam wamekuwa na mwendelezo mzuri kuanzia katika mashindano ya Road to Ball yaliyopigwa Nairobi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Pigo Arsenal ni gani hilo? Habari katika kurasa za ndani. World Cup qualification kesho ni Sweden dhidi ya Poland, mchezo unapigwa saa 3 na dakika 45 usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars yatakata Rwanda, Shime aridhishwa na kiwango cha Serengeti Girls yaifunga Tunisia 3-0, Dar City ya watuliza wa Kenya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Christian Bella, wimbo nani kama mama una nafasi kubwa kwangu, habari katika ukurasa wa 21. Sakata la Senegal Morocco la iamsha CAF, katibu wa jiuzuru, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye limeandika wanamichezo wataka amani umoja vilindwe, raga yafunguka Kibaden kudansi na Idi Amin Bai eleza kilichotokea Ujerumani Korea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Mwalin kazini Yanga, Diarra akilipiwa faini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika makamuzi ya FIFA Series, Taifa Stars yaweka heshima ya kibabe Rwanda, yashinda 6-0 dhidi ya Macau, habari ni katika ukurasa wa 23. Sababu mbili Dar City kutikisa ball, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Undani wa taswira ligi kuu bara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Katibu mkuu CAF atangaza kustaafu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Sheria mpya Formula 1 za mkera Verstappen, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Singida yaivutia kasi Azam FC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.